Dabi ya Kariakoo iliyoanza kwa intensity kubwa siku hii ya leo. Dakika 3 tu za mchezo huo, goli la kwanza likaruhusiwa kupitia kwa Kenneth Musonda akimalizia krosi safi ya Kwasi ya Watoura na kuipa Yanga goli la uongozi. Krosi ya Kwasi ikashindwa kuchezwa vizuri na Aishi Salum Manula ambaye amerejea katika milingoti mitatu hii leo. Goli la Kenneth Musonda likadumu kwa dakika 6 tu. Pale dakika ya 9 Kibu Dennis akairudisha Simba mchezoni akimalizia kona ya Saido Ntibazonkiza na kuifanya Simba kurejea mchezoni katika mchezo huo wa dabi ya Kariakoo. Kibu Dennis, hili linakuwa goli lake la pili katika dabi ya Kariakoo. Dakika ya 63 ya mchezo wa dabi ya Kariakoo, Maxi Nzengeli anaitanguliza Yanga katika mchezo huo. Hii ni mara baada ya asisti safi ya Stephane Aziz Ki, kisha Maxi Nzengeli kupiga shuti lililomshinda mlinda mlango Aishi Manula na kuipa Yanga uongozi katika mchezo huo, shambulizi likianzia kati kati ya uwanja. Bato ya Jean Baleke pamoja na Kanute dhidi ya Ibrahim Bacca na Mudathir Yahya. Ibrahim Bacca akaondoka na mpira kisha kumwachia pasi Aziz Ki kati kati ya uwanja. Aziz Ki akatoa pasi safi kwa Maxi Nzengeli aliyepiga shuti lililomshinda mlinda mlango Aishi Manula na kuipa Yanga goli la uongozi katika mchezo huo wa dabi ya Kariakoo. Dakika ya 73 Yanga tena wakatanua uongozi. Safari hii ni kupitia kwa Stephane Aziz Ki akipokea pasi safi kutoka kwa Clement Mzize, kisha kupiga shuti lililopita katikati ya miguu ya Aishi Salum Manula na kuifanya Yanga kupata goli la tatu katika mchezo huo. Dakika 5 baadaye yule yule Maxi Nzengeli akaiandikia Yanga goli la 4 katika mchezo huu. Safari hii ni kazi safi iliyofanywa na kijana mdogo Clement Mzize kwa mara nyingine tena, akapiga vipasi iliyotua kwa Maxi Nzengeli, kisha Maxi kuiandikia Yanga goli la 4 katika mchezo huo. Dakika ya 77 Yanga 4 Simba 1. Dakika ya 85 ya mchezo huo Yanga wakapata goli la 5 kwa njia ya penalti iliyopigwa na Pacome Zouzoua. Hii ni mara baada ya beki wa Simba Enoki Inonga Baka kumchezea madhambi Maxi Nzengeli katika kisanduku cha 18, kisha mwamuzi Arajiga kuamuru upigwe mkwaju wa penalti ulioipa Yanga goli la 5, goli lililokamilisha kalamu ya magoli katika mchezo huo. Dakika 90 zikakamilika kwa Yanga kupata ushindi wa magoli 5-1 la Simba.